Kuwapata ile msiba ilikuja kufatana na bisirani raia ilikuwa nayo au travers maorganisation mbalimbali ya société civile, ilitafuta kuonesha bisirani yao vis-à-vis ya l'État kama hawapendi wa MONUSCO hapa kwetu Uvira. Katiba inaruhusu wakaaji wote kufanya maandamano jinsi wanataka kufanya kwa kuweza kutosha
Waafrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia we3.mitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.
basentiments yake, mais il faut aitimize musheria. Basi wenzetu walisema wa société civile, est-ce que wako ndani déjà? Wa société civile yote wako ndani déjà? Ah, bakwe waingie. Wakati walipana ile kibarua yao, c'est vrai palikuwa na ndio maana tunataka kusumulia nao avant tuingie hapa na kuwaonesha kama même hata basiku itakuja muko na devoir, muko na ile droit yenu ya kuwafanya maandamano. Mais avant ya kufanya maandamano, mujue kama mpako serikali panapasha kuwa masikilizano gisi maandamano inapasha kuwa. Parce maandamano yote wakati inaanzaka unajua gisi inaanza, na gisi itaisha hamtajua. Na kome moya hamna serikali, hamna la polisi, hamna l'armée, il faut mufike kwenye autorité juu autorité wasaidie gisi ya gani atawashindikiza kwa kuweza kwenda kufanya maandamano yenu. Juu maandamano inaruhusiwa na sheria. Mais malheureusement hapa hatufie kusamba pana, tunakuja kuprésenter ba condoléances. Hatukupenda wale wa vijana wetu watuache. Hakuna mwenye alikuwa na ile wazo. Hata sie leta, hata wale walifanya maandamano hawakufanya maandamano juu watu wakufe. Mais le fait hatukusikilizana jinsi ya kufanya maandamano, angalia sasa lukubwa imeweza kutufikia. Na ndio maana tulipendelea seke mufike tuwaprésenter la condoléance. Mungefanya vilio jinsi ingepasha kufanyika, mais malheureusement na tuko tunaendelea tena kusisitiza, puisque wakati wenzetu walikufa tulitafuta kuwabeba ku morgue avant, mais bakatufungia kilalo tusipitishe ile wa maiti. Maiti bakia toute la journée, tutisha maiti pale minuit 30 ndio tuliingiza pale ku morgue, na ile singa yenye ilibaua ilikata moto Muvira mzima, hatukuwa na moto Muvira mzima. Ndio kuonesha kama kwa hii wakati maanani kwa nasema kor nani mili ilishaanza haribika na haiwezi kupitisha tena leo bila kuzikwa. Ndio maana tuliwaomba mfike tuwaprésenter ba condoléances yetu. Haiyakuwa wakati ya débat, wenzetu wanalala pale kwa kuwaheshimisha. Tufanye nguvu zote kwa umoja, kwa umoja, hapana kwa polémique, hapana, kwa umoja. Na ndio tuliambia wenzetu wa société civile, malgré que pako wengine hawayarizika leo, kwa heshima ya watu walikufa, pasikuwe hata kelele moja ndani ya Uvira. L'État, société civile, jamaa, sie wote twende tushindikize wenzetu wenye walikufa. Et le reste ya mambo sie tuko hapa disposé, tutazungumuza. Mungini ni asiye wote, mungini ni asiye bote.
Na kabla tunaweza kuwa na mapishano mbalimbali, metukue na ile tabia ya kuwa na ikala pamoja kuzungumuza ili tujenge mwingine yetu. Na kama hatuikali fasi moja, hatutajenga mwingine, tutaanza kuibomola sie wenyewe na wengine wenye kuya watatucheka kama hapa hakuna wa responsable. Basi ndio message kubwa nilikuwa napendelea ni wa adresser leo. Naweza peut-être kukamata suggestion moja mbili ou tatu et après tunaangalia mena ba disposition gani tutakamata juu ya kwenda kuzika wenzetu. À moins que mon général panaweza kuwa neno unaweza kuongeza. Sawa, karibu karibu. Utaongeza après. Bon, ça va. Est-ce que sijui kama ba donc point de vue mbili tatu tuangalie jinsi gani mena tutakamata compromis juu ya kwenda kuzika wenzetu. Oui, André.
Merci beaucoup. Peut-être mbele nawaza ba mafamia yote tatu na délégué wao mwenyewe walikamata na wakasema ondoa wenzake wote.
Ouais.
Nipenda peut-être kujua est-ce que avant uite mafamille uliongea na watu ya MONUSCO, parce que haiko FARDC ndio iliua watu, ni MONUSCO ndio iliua watu. FARDC ilikuwa mkusécuriser, mais MONUSCO par mégarde yao maile mavitu yao ndio iliua watu. Tungependa tujue peut-être mbele délégué wao kamate parole akuwe na assurance kama mulisha kuwa na contact na MONUSCO na bamesema nini, kisha nao wanaweza jua kwa watajicomporter. Merci.
Ok. En réalité, tuko natafuta kwanza kwa hii journée ya leo tuinvite puisque hapa hatukuinvite MONUSCO. MONUSCO hii haiko nchi yake, sivyo? Hii haiko nchi ya MONUSCO. Na parmi ba reproche tulipatia ba organisateur ya manifestation, barua ye baliandika olia kujiadresser kwa serikali, ewe wanajiadresser kwa MONUSCO. MONUSCO haiko njo mwenye nchi na haiko njo mwenye Uvira. Ile na ba organisation mwe mnazoelea kwenda kama ni kwenda kucoopérer nini na MONUSCO siyuwe. Haiko MONUSCO njo alipatia karatasi ya kuwa wa société civile bizimu kwa hapana. Hapana, ni l'État njo aliwapatia. Na ni l'État njo mnapaswa kucoopérer naye, hapana MONUSCO. Na hapa hatuna mambo ya MONUSCO hapa. Tutafanya kikao ingine tukisha kuenterrer benzetu. Tutafanya kikao, Monsieur André kwa nafuata. Tutafanya kikao ingine yenye unaweza ukaposer ile question. Hapa hatuna mambo ya MONUSCO puisque MONUSCO hapa ni l'État congolais na raia wake na société civile na wenzetu waliweza kupotea. Donc le reste tutafanya le débat après enterrement ya leo nafikiri. Ok.
Nashukuru mheshimiwa. Mimi Kabugo Kabego raia. Nasikia wenyewe nasema mkubwa sawa gisi Kordo Andre alisema, binafsi mimi siko d'accord
Ni point de vue yako.
point de vue yangu.
Okay, d'accord.
Mimi najua l'État congolais tulishafanya vitu ya mingi huko watu FARDC liwaga kusoko ya tatu yule ya Runingu.
Hapana bado kula kule ile hatukuwa.
Nisamee maire de la ville nijie kidogo.
Ewana, hapana. Hapa hatuko angalia.
Ndio. Ndio.
Pako mwili moya leo.
Ndio mkubwa.
Sikia, hatupendi débat ya mrefu.
Tutakubaliana
Tunaweza mama kete ya mbili
mere, tutakubaliana kuzika wenzetu, lakini kwa kutuambia kama twende zika wenzetu leo tutakia fanya ingine maongezi, hapana. Niko clair, tusikilizane kwanza, hata kama mnakwepa vya MONUSCO, tusikilizane sie kama raia. Muende kwa mulete MONUSCO, tusikilizane ndo tuzike wenzetu. Ndo point de vue yangu mie. Juu mimi najua nyuma ya hii maongezi hatutaonana tena, mtakuwa mlishazika watu yetu, hatutakubali.
angalia. Ndio langage irresponsable tuko nakatala ile. Benzetu mili, sikia, s'il vous plaît. Hey, s'il vous plaît. Mili ya benzetu, mili ya benzetu. Mon général, unaweza kukumbuka wakati balilibérer ile maiti?
Na
Kulibérer wakati tubalibérer ambulance ikamate ba 13 heures, eh?
Ilikuwa na 13 heures.
Est-ce que sikia, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Kama ushakuwa kama ni général, kama ushakuwa nani kwa kuweza kukamata attitude moja ya nani, c'est ça ba attitude unakatala ndio ile. Na comprendre? Unapana point de vue yako, chunga sasa usikie maongezi. Ndugu, balilibérer maiti kule, ambulance nakuya 13 heures. Balibloquer maiti ku kilalo, bale balibloquer maiti. Wakati ilifika baende kulala kwabo, balienda na ile maiti, balienda na ile maiti, si walikuwa kuirudisha tena. Si sasa ndio tunaleta ile minuit 30 na général Obutu kwa papa minuit 30 ndio tulikuwa kudéposer ile maiti. Hakuna mtu mwanajali ile maiti. Sasa balikuwa batu wanapenda MONUSCO aende. Kama ile siku bangemfukuza, tungesumulia mambo MONUSCO hapa. Kama ile siku gisi wakawa penda MONUSCO aende, saizi peut-être MONUSCO alishaenda. Eske hapa tungesumulia tena MONUSCO? Wandugu wapenzi, sincèrement, sincèrement, sisi tuliwaalika hapa juu ya kufanya polémique? Hapana. Tuliwaalika juu ya kuprésenter ba condoléances na kuangalia gisi maiti ziko zinaharibika pale. Tuangalie kwanza gisi gani tutazika maiti, kisha maongezi ingine itakuya. Sasa mwenzetu wakituambia sema préalable, donc signifie ile maiti aanze kuozea mule, ioze kule juu tuchunge tu kwa point de vue ya kako. Sasa habielewekani hata siyuwe vraiment kama mko d'accord na yeye comme ça tufungue kikao hapa, maiti ziharibike kule, tuchunge kama effectivement yeye anayua kwenye tena kumuona Monique mwenye atafanya ataleta ba solution. Si tuko ba responsable, tunayua gisi gani tutafanya par la suite. Oui.
Nitasema hivi kama tusaidiane, kama kisimea wa mji anasema hii wakati haiko tena wakati ya kubululana, tutabululana saa ingine. Tuache kwanza, sie tubakie kimya. Mafamia yenyewe ilipoteza watu nayo iko na hamu ya kusema, ile mafamia njo muachie kabumbu iseme, sie tubakie observateur tu tusikie nini batasema, kisha wakishamaliza twende tuzike wenzetu, vingine vitakia kuwa nyuma. Asante.
Ok, la famille, baba. Représentant wa famille kwa aingia.
Nashukuru kwa mazungumzo ambayo unatoka kuzungumuza. Nashukuru kwa mazungumzo ambayo unatoka kuzungumuza. Mimi naitwa kwa jina, ndio sauti yangu. Mimi naitwa kwa jina la Jafe Bita. Mimi kama vile porte-parole, mimi naitwa kwa jina la Jafe Bita. Mimi kama vile porte-parole wa wazazi. Wazazi ambao walibaki walipropose hivi kuhusu wale mazishi, kuhusu wale wenyewe walipotea. Proposition ya jamaa iko hivi. Proposition d'indemnisation aux familles victimes de la manifestation du 27 juin 2022 aux relatives de la MONUSCO Uvira au départ. Famille ziko famille tano ambao zenye zilipotea, zenye zilituacha, na kila famille biko ba responsable. Sisi mbele ya kusema sema twende tuzike wale wa ndugu wenyewe walipotea. Huyu kama Faustin Timba ni mtu mwenye iko na watoto 11 na babibi tatu. Hapa piko famille de Baba Gilbert ni mtu mwenye iko na bibi na mimba. Famille 3 David Kamanda ni mtu mwenye, huyu ni mwanafunzi. Mulume Pateo naye ni mtu mwenye aliacha famille watu munane. Famille Bienfait Espoir naye ni licencié, ni mwanafunzi. Abo bote ni benye Balienda. Sasa famille nasema hivi, kila famille hapa tulipropose juu huyu famille 1 aliacha watoto 11, watendera kuishi je? Hapa tulipropose famille numero 1 MONUSCO, si tunasema MONUSCO inapaswa kulipa huyu 40,000 dollars. Famille numero 2 iko 30, famille de baba Gilbert na huyu Davidi Kamanda iko 30,000 dollars. Famille Bienfait Espoir iko 30,000 dollars. Ni ile jamaa ambayo waliacha ile pesa inaweza kuwasaidia baadaye. Sijui ni ile proposition ya jamaa yenye ya wazazi ambao wenyewe walibakia hapo. Asante.
Mimi jinangu Msafiri Espoir ni parmi famille victime. Tunakushukuru kwanza.
Angalia, taendelea.
Ndio.
Ni kama tulibaitisha hapa, tuko napenda tuwasikilize. Tandiesikize peut-être gisi niliweza kujienflammer. Mtenir compte kama tuko na contrainte mbili. Famille mko na yenye badoléance, ba société civile iko na yako badoléance, na kule kwa hospitali bako banatuchunga. Na mamaiti msiwazie kama italala mu hospitali leo juu mwa ile condition iko impossible ile mamaiti ilale pale. Mtenir compte ya ile mambo wakati mko mna jirani. Mais tunawapatia feu vert msumulie juu parce que bana matatarudia parce que oh non bana tukata tuseme et cetera et cetera. Mais mtenir compte juu sie byote mkichwa yetu sie wote ba responsable. Tendo.
Ndio. Proposition bien nilikuwa napenda kusema ni hivi. Tunajua mmetusaidia kutuconsoler kwa gisi tika na mpaka leo. Swali yangu ni hili. Umegusia gisi ya enterrement. Jui kama enterrement itafanyika na famille zenyewe au enterrement itafanyika kwa kusaidiwa na mairie. Ndio nilikuwa nataka nijue hiyo, ndio swali yangu.
Okay. Enterrement itafanyiwa na mairie. Donc yote tukamata ba dispositif juu tuangalie jinsi gani ya kwa d'abord ya kuenterrer, puisque na minute ile hatuna choix. Si yenye tuko obligé kukamata ba enterrer, le bingine vitakuya nyuma. Oui baba.
Chercheur en matière sécuritaire. Merci sana kwa hii échange. Monsieur le maire, nikizani kila mtu Goma anajua kama MONUSCO ndio iliua batu. Na esi MONUSCO iliua batu, porte-parole wa zile famille tano alikuwa wazi par rapport na mzigo yenye ilibakia kwa zile mafamille. Sasa monsieur le maire, atake autorité ungetusaidia sana kujientretenir na MONUSCO kukuwe ataka engagement kadogo par rapport ya kujua indemnisation ya hizi mafamille parce que zisibakie mbarabara. Njo ilikuwa mainquiétude yangu vraiment, ungetusaidia parce que tunakuwa tuna observe vyenyewe la face après kuzika mahistoire zinapita, mais cette fois-ci ungetusaidia sana kujientretenir na MONUSCO itupatie acte d'engagement par rapport ya kuindemniser hizi mafamille. Asante sana.
Asante sana. Kama uliona réaction yangu ilikuwa ilipanda, c'est puisque réaction ya mwenzetu Kako haikucorresponde na démarche tuko nayo. Hivi tunapata doléance ya famille, sivyo? Yenye représentant anatoka kufanya. Sasa tuikale tuanze ba démarche hii kama tukuta une semaine deux semaines, ndio tukue kusikia kuzika ou bien tuzike, ndio tuanze sasa ba démarche. Alors mtuambie ndugu zangu kama mchunge basi sasa, hata tunachunga hospital haita bako peut-être ba mingi bako wanasumulia hapa hivi habayafika kwa hospitali, bangalie état gani wenzetu bako ndani. Sasa hivi Nations Unies akana fonctionner. Mnajua? C'est une démarche, faut baite Pakistan, baite kama wapi, etc. etc. Entre temps, maiti bakie mule mbakie pale mmoja. Wote ndio maana tuwa proposer bandugu yangu hapa leo compte tenu hakuna mwenye alipenda ile ilikuya, hakuna. Mais bila fika bila fika. Sasa tuangalie kizi kwanza tuzike wenzetu na honneur. Et puis après, tuangalie jinsi ya kufanya. C'est ça le débat. Papier tutakuwa nayo. Mais bwana Kelvin, hapana kwa aleta mfano nafasi nyingine unaileta kule ni kule na hapa ni ya mnajua mambo tunataka kusukumia kule kubiro hapa tufike hapa. C'est à nous de prendre nos responsabilités ya kuangalia kufanya madémarches ya kufikia lengo. Unaweza kwenda kwa mama zenu aseme ba nilipe deni yangu ya $10,000 na ana même hata $500. Vous comprenez? Oui.
Merci, monsieur le maire. Bon, ni François, mkatibu wa Lucha, ya dossier ya.
Ouais.
Alors, nafurahi sana kwa kikao, japokuwa ndani ya moyo kuna machungu.
S'il vous plaît, s'il vous plaît. Hapana tuta kikao kikao kimoja. Sema.
Alors, porte-parole wa famille aishakupatia recommandation yake. Société civile iko déjà hapa ya kufanya suivi juu ya matérialisation ya ile recommandation na weye maire de la ville en tant que l'État congolais, parce que à partir du moment que MONUSCO inasema inakamata charge ya kilio, ina reconnaître responsabilité yake, haturudie kule, lakini droit ya kuenterrer dignement iko supérieur que hii processus ya indemnisation de victimes. Sauf que ningelomba hapa société civile inajiengage avec la famille kufanya suivi kwa hii question kwenu, tunasia sie bote contre MONUSCO juu ya kurépondre kwa ile desiderata, mais priorité à l'instant tukamate wasi stratégie tutazika dignement wenzetu namna gani.
Ah, joka wengine wako na parole, tuko na wakati wa kusikia. Basi kwa mtu atakuja sema kusudia kitu kionekana. Wewe utasema, tuko bado, wako wengine watasema. Tutakurudilia tena kwa problème. Twende ndio.
Nashukuru sana. Mimi ni Ndende Ushuta, mkaaji wa Uvira, na sikia intervention ya maire de la ville. Nashukuru sana, lakini wakati nilipoweza kusikiliza nikasema sisi famille hatuoni tuko wapi, maana ulisema ya kwamba nyinyi kama vile gouvernement na tuko nabeba malalamiko yetu, tuko naibeba kuna nini kwa MONUSCO na mko pale. Sasa ukasema ya kwamba twende tuzike, kisha kwenda kuzika ndio nikasema sasa twende kuzika, sasa si famille tutakuwa wapi na neno gani yenye nyumba tutaambia watu wengine tunaenda kuzika, bali tuambie hivi na hivi. Ndio tukasema kama maire de la ville manake anatumwanga hivi, kisha kuzika tunaona kwamba ni giza. Tutakuja kuuliza, tutakuja tena kuuliza namna gani pourtant ulishakuwa clear, haiko mwenyewe ulikuwa mtu. Sasa tutakuja kuuliza tena namna gani? Hiyo ndio uoga yenyewe tuko nayo hapa. Tutakuja kuuliza tena wapi? Tutaanzia tena wapi? Tutaenda wapi? Merci.
Est-ce que ulifata société civile kisi alisema?
Nilimfuata yeye, lakini sijui kama labda huenda hatapata. Utakuja kumwanga kwa hakuna kwa écrit, hakuna yenye utakuwa, hakuna yenye atasimamia, hakuna engagement yenye. Merci.
Okay, ni point de vue yako tunaisikiliza. Tunaisikiliza. Mais hatukuya hapa kuchengana.
Ndio baba.
Na comprendre? Tulikuya hapa en tant que ba responsable. Tukiingia mpolémique hapa wandugu yangu, tutaleta maavocat hapa. Tutaleta maavocat hapa. Na avocat si procès ya polisi iko hapa ishamalizika. Bado haijamalizika. Mais entre temps bebe alipoteza. Entre temps bebe alipoteza yule mtu. Na comprendre? Tusiingie, tuko na débat en fait ba réalité iko hapa mbele zetu. Heureusement tunapata hiki kibarua. Juu mwenye anasema kama hataki justice, utaomba 40,000. Unaomba 40,000. Ule mwenye kwa pale tunaenda discuter. Vous comprenez? Bon, utaipana siku fulani. C'est iko procédure. Sasa ili Avant ile nani. Mais si tuko ba responsable. Je dis bien, mairie haitakimbia juu batoa muzika. Mairie anajiangaje. Jinsi tutasikilizana hapa na ndio jinsi tutafanya. Na mtanihurumia nirudie tu ile mambo ya nani ya Kako. Bwana niishi tu hapa hapa hata unana tena. Est-ce que ile ni responsable? Haiko responsable. Donc hii circonstance hii ambayo ilitufikia hapa inaweza tupermettre tukamate direction ya kujenga sasa. Na tulisumulia pale bureau watu kwa kutengeneza info wako wanaikala. Mzee, nani alibaitisha? Nani alibaitisha? Hapana, ni mimi nilibaitisha. Mimi nilibaitisha. Donc na nilisema bien, bwana, selon si hizi tuliona, tuanze kwanza kutosha mzigo. Tusianze kudiscuter na wenzetu hatuya bazika. Mimi hata kuma mabiziko wetu, Luba hajanikala wakati ile. Luba hajanikala wakati ile. Sio wakati mnazika. Mshamaliza kuzika ndio mnaikala sasa mnaanza kutable mambo jinsi yatakuwa. Na sisi tuko prêt. Société civile hapa balitupatia neno moja, tutaikala na nini natoka kusema ku bureau. Il faut après hapa tuikale tuyue jinsi gani mambo itaendeka. Hatupendi mtu anaamka asubuhi anaanza kufanya vitu yake comme si l'État haikalaki. Mais wakati ya kurevendiquer sasa ndio mnaona kama l'État iko. Mais wakati ya kufanya mambo hamjui kama l'État iko. Tuangalie jinsi gani tutakujenga wandugu. Hatukatai ile proposition, hatutakimbia. Una comprendre? Hatutakimbia hii charge hata siku moja. Voilà. D'ailleurs ukisema vile mzee wangu, unaona kama l'État anaanza kuokea mimi nataka aliorganiser manifestation. Unaona l'État anaweza kuokea. Donc quand on organise manifestation, il faut supporter les yote vitakuya. Na yote vitakuya hapa leo vitakuwa mkichwani. Hapana, l'État, est-ce que l'État imwambia mimi nienda kuambia naambia pasikuwe maandamano. Unaona nilisema pasikuwe maandamano. Tu tunajua kama inaanza kuleta madhara. Sasa hatuko kule, hatukuja kuondane mtu hapa hapana. Tunakuya hapa benzetu kama tuna heshima yao, benzetu wanalala morgue. Tuwaheshimishe kwanza. Et le reste tutaangalia jinsi tutaenda kwa. Tunajiangalia. Mimi en tant que représentant wa mairie najiangaje kuendelesha mazungumzo après kuzika wa ndugu wenzetu wa société civile nao wajiangaje. Tutaikala sitawakimbia, tutaikala hapa tutasimulia, tuangalie jinsi tutaweza kuelewa. Okay. Kila mtu anapata parole ya watu. Ouais.
Nashukuru kwa kunipatia neno. Mimi ni mdogo mtu,
S'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît, tupate.
mimi ni mdogo wa marehemu aliyepigwa na risasi.
Oh, pole sana.
Ndiyo, ombi letu ni hivi, sisi familia tumeshampoteza mkubwa wetu, hatuna budi wala hatuna raha ya kumzika bila kuangalia namna gani familia yenye iliachiwa itabakia iko naishi. Tunajua kama FARDC haiko ndio yenye ilimuua. FARDC ilikuwa pale kwa ajili ya kusécuriser sécurité, na polisi nayo ilikuwa pale kwa ajili ya kuangalia namna gani italinda usalama. Kwa hiyo tunajua mtu aliyetuuia mtu ni MONUSCO.
Ulikuwepo?
Present.
Ulikuwepo?
Mimi ndio nilikuwa MONUSCO ndiye aliyemuua, haiko FARDC, haiko polisi mkubwa, maire de la ville
Ah. Ukaona Miss MONUSCO anakuja. Wa wapi? Ule wa sita, ule wa tano, ule wa
Wakavimvira.
wakafika vile ndio ibambo ilikuwa pale.
Ndiyo, ni MONUSCO ndiye aliyemuua. Sasa tunaomba maire de la ville utusikilie huruma kama mzazi, tuitie MONUSCO tuongee naye, tujue namna gani hao watoto 11 na wanawake watatu watabaki wako wanaishi. Hakuna raha ya kuwazika na hatujaongea vyenye tunaanza tafuta namna gani ile familia itabaki uko naishi.
Okay.
Mimi mdogo yake sina kazi, sina uwezo ya kuwalea, wataishi namna gani? Tuitie MONUSCO tubane compromis naye.
Bo, nakuomba ndugu, nasikia kaiwa uchungu wako. Nakuomba sasa. Maiti kule hospitali haiwezi kupitisha tena leo.
Est-ce unasikia ndugu yangu? Est-ce unanifuata? Maiti leo par rapport, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Maiti leo haiwezi ikalala tena mumorgue. Ishaharibika. Kama unapenda hauyafika kumorgue bado. Hapa hakuna mtu atafika kumorgue, hakuna. Na kama unapenda sie wote twende kumorgue, mtacomprendre nilikuwa nawaambia. Sasa ndugu yangu, nasikia doléance yako. Unafuata? Nasikia doléance yako. MONUSCO kwa saa hizi iko prisonnier. Kwa saa hizi MONUSCO iko prisonnier. Juu ya nini? Juu ya colère ya population. Est-ce qu'on comprendre?
Niko na comprendre.
Alors, wewe unatuomba tukuletee MONUSCO hapa. MONUSCO akikuya hapa ni organisation. Pako ma procédure mbalimbali zitafanyika. Itakamata muda ndugu yangu. Heureusement kwa mbele ya l'État mwenye aliinvite le MONUSCO tunapata manani kisi tunapata hii requête. Tunakamata ile responsabilité ya kufuatilia. Si tunawareprésenter mwe raia. Mais tutakuwa accompagné na société civile. Tutuangalie kisi gani tutadénouer hii situation. Mais kwako ni lepesi ya kusema MONUSCO ceci cela cela, mais hauiwe ile ba procédure yote. Na dunia kisi unaweza kuintervenir juu ya mambo watu walikufa. Na comprendre? Même hata l'État anapaswa afanye enquête. Hakuna mtu mwenye anaweza leo kucertifier kama ilikuwa hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. C'est en fonction ya enquête tutajua fulani alifanya hivi, faute iko hivi. Itatukamata muda wa ndugu zangu. Msitupatie kazi yenye iko impossible na hatuko hapa juu ya kuwadanganya, hapana. Ndio maana tunapatia agenda yetu. Sema eh bwana, tusikilizane, tuendelee kwanza na ndugu zetu. Ya wengine hata yakimbia tutayafanya sans aucun problème. Oui mama, ndio mama wa kwanza mwenye na
Mie mama yake
s'il vous plaît, fuata na tuwe kimya wewe.
ya Gilbert Kabambula ni mtoto wangu ule alifariki.
Ule wa kijana. Okay, pole sana.
Haiko kijana, mwanamke ameniachia na mkazana ujauzito. So nilikuwa nasema kwa hiyo maongezi yako ya kupapier, tunaulizia unaichukulia aje kama wewe chef, utatusaidia kufikisha mbele, njo tunaomba sisi.
Najiangaje mbele zenu kwa ndugu yangu, haiko na kufichika, haikufanya ni mbele zenu. Hii mzigo tunaikamata, tutaibeba mpaka mwisho. Mimi nawaambia kama ni procédure, ni ma négociation. Ile nawaambia kama ni ma négociation. Oui, pole.
Nashukuru kwa kunipa neno, Monsieur le maire, naitwa Maungu Shauri Benjamin. Najua il y a des priorités des priorités tel que ulisema tuwaze facteur temps. Mais entre temps nilishukuru au premier degré uliévoquer kama nous l'État au premier degré tunakamata responsabilité parce que tukafanya acte d'engagement na nyie hapa, parce que MONUSCO mweye ndo muli bainvité. De ce fait hakuna gisi MONUSCO afike hapa dans le langage où uliplace que biko prisonnier peut-être moi
Bon, en attendant, haitakuwa
dans le langage où ulisema biko prisonnier, peut-être wale machevauchement tena hapa kunaweza lipuka.
oui, endelea.
Mena vous en tant que mairie unasema ni sie tunakamata ile charge et que acte yenye le famille ilitia ziko mbele zako. Dans le cadre où ulisema unakamata première responsabilité, nous peut-être gisa tutaona MONUSCO de ce fait, tungelipenda kukuwe mamécanisme fulani za weye leta baba yetu mwenye unataka tusaidia kwenda zika watoto yako utuoneshe yako, parce que tunajua mu principe ya droit administratif et surtout état que mairie haiwezi fanya kitu par parole, il peut y avoir des actes comme ça tu garantir avec le mécanisme kisha vile vyako, parce que c'est une procédure, il faut itoke hapa ifike pa mpaka Conseil de sécurité des Nations Unies pe juu répondre. Dans ces faits famille zitakuwa ziko zinalumia. C'est dans ce sens où l'hypothèse mie selon mawazo yangu ningelomba kwako mairie kuzika, c'est tout à fait, c'est une priorité des priorités à l'heure où kuna tuambie
Compte tenu na état ya mamorgue unaona, mais uturassurer avec certains principes administratifs que si population, dans les cas où MONUSCO anaweza enda siendi, tutarudia tu kwako, mais una répondre par rapport à ça.
Ushasema ushasema message yako.
J'ai dit et j'ai dit.
Très bien. Kanazi kwako. Kanazi kwako. Dole dole kwa pale kwa pale. Kama ulinifuata bien introduction yangu wakati niingia hapa, nilionyesha agenda ya jour. Tuliambia kama tuliréfléchir na conseil ya sécurité kama tuzike kwanza compte tenu ya contrainte. Kama tungekuwa na morgue ya mzuri, kama tuko nawapatia kila mtu anakusudia, kama tungekuwa na morgue ya mzuri, wenzetu wangelazwa pale très bien, tunazungumuza tupate compromis. Tunaona watu wako wanarudia tu pale pale, tungewatia pale. Ndugu yangu, ushafika kule morgue? Ushafika kwa morgue? Una morgue yetu ina capacité ya watu ngapi? Morgue yetu unajua iko na capacité ya watu ngapi? Eh? Tatu. Voilà. Una comprendre? Mule mulikuwa déjà watu ava wenzetu ba bakui. Sasa bali ba ine balikufa na courant. Juu hakuna ba technicien, s'il vous plaît. S'il vous plaît, s'il vous plaît. Il y a la réunion est unique. Benye balikufa na courant banaharibikaka mbio. Mwenye alikuwa kukilalo wakati bali d'ailleurs benye balikuwa kukilalo walikutia ile maiti rapidement juu ilianza déjà kutosha harufu. Juu ilikuwa mmasashe iba banani kwa. Wakati waliona na kunani ndio wakairudisha. Na comprendre? Iko contrainte ile, hatuwezi kuendelea kufanya kuchunga wenzetu mwa ile kama. Deux, nilijiangazia hapa wakati nilisumulia tuzike, kisha après tuendeleshe mazungumzo. Juu en dehors ya wazazi baba kwa hapa, ba société civile pako bengakila ba agenda hapo habayarizika. Na comprendre? Ba société civile pako benye habayarizika bado. Mais si tu vas condamner que il faut que tunazungumuza avant ya kufanya maandamano. Puisque nawaza kama il faudrait ce que chunga utampata parole. Il faudrait ce que prochainement wakati mtu anaandaa maandamano ajue déjà d'avance que vitakuya iko mkichwa yake. Hapo ni contredire ma société civile. Mais hatuko kwa ile débat hapana. Mais tuko mu débat ya kuengager après kuzika wenzetu ba processus ya dialogue, kwanza kusumulia avant ya kufanya mambo. Nilisema hapa, sivyo? Niliambia Kanasi atake doyen simama Kanasi. Niliambia société civile mu bureau yangu nini?
Ulisema tunakuja kuzika kwanza.
Okay.
Ya pili, mambo mengine yatafuata. Huko kikao natayarisha tena cha sisi kukutanana na jamaa ya waliopoteza watu, watakuwa baadaye tudégager vyenye vinaweza kuwa vya lazima kwenye masuala haya yenyewe.
Ok, c'est un engagement yenye nafanya mbele yenu. Muko watu wazima. Nikienda kinyume, si mimi moya na trahir parole yangu. Et devant eux, je me suis engagé. Et je suis prêt même. Nasema je suis prêt ya kujiengager juu ya kuengager hii processus. Hapa niko natafuta kuinviter bandugu yangu ni nini? Satupendi polémique. Parce que si en tant que représentant de l'État hapa tukiangalia jambo manifestant banani ba organisateur ya hii mambo. Na kwamba tu wakati na organiser manifestation be itakuwa kichwa yako ndio sheria hiyo, ndugu yangu. Hata kama mpendaki watu waseme ndio sheria hiyo. Mimi sikuja hapa kuambia kama oh société civile ba organiser leo ni mwe mtana, hapana. Tunafunika tuangalie kwanza tu benzetu basha kufa. Basha kufa tukiingia hiyo polémique hapa bako wenye habaya na mema zaidi maiti pale.
Waambia kitu kilizofisha watu pale, kalisha maiti pale de 13h jusqu'à minuit. Balikuwa tafuta nini? Balikuwa wanatafuta nini? Bale balikalisha ile maiti pale, banatafuta nini? À un certain moment comme ça, tukue pia batu na tukue ba responsable. Ndugu yangu, nous nous engageons à poursuivre les démarches par rapport à hii situation. C'est solennel. Et nafikiri pako ba barani tutatafuta ile audio kama pako ba kama nani ya kuweza kuenregistrer, ba enregistrer, mtaona kama tuna responsabilité jusqu'à part. Mais hapa hatukuya kusamba. Hatukuya kusamba. Heureusement pako wanasema mairie hakuwa mtu, si ndio? FARDC hakuwa mtu. Si mko mnasema sasa mko mnatulipisha nini par rapport ya kitu kile hatukufanya? Mnasema ni MONUSCO tayari, oui, tunaitika. Tunaitika kama tunaitika ile point de vue yenu. Mais sasa ulishaona mtu banamhukumu bila kumzamisha? Mshaona? Mshapaona? Comprenez? Donc bako ba démarche ya kufanya, ndugu yangu. Bako ba démarche ya kufanya. Na ile ba démarche hataifanya yote leo, haiko leo tutakuti. Mais tunakamata ile atake ba responsable ya mwingine, ndio maana tunaitisha tuanze kwanza ikikao, tusikilizane, twende tuzike pamoja na roho moja, sie wote fasi moja. Tukishazika wenzetu, après tena tunarudia sasa kuikala pamoja. Puisque l'État leo anaweza kufuatilia kwenye ba organisateur, tunaingia mwa ile mapolémique, tunapotea na tutafanya kitu. Non, mais hebu ndio wanapenda pole pole wewe benye wanasubiria rapidement, rapidement.
Bien.
Tutawapatia.
Votre honneur, maire de la ville, mie niko famille victime, mkuu wangu njo mwenye alikuwa fusillé. Mi nawaza piko kitu kidogo yenye hauko nasikilizana iko na batu biko clair na wewe uko clair. Kitu gani? MONUSCO njo aliua. Gisi MONUSCO aliua, akuye hapa asikie revendication za watu. Hatusemi kama leo ata exécuter, hatusemi hivyo, mais asikie kisha ye peke apane soit rendez-vous. Hiyo ni moya. Kitu ya pili, ulisema kama biko ba prisonnier na wenye banabazuia ni watu, siye njo population, ma société civile njo ziko humu. Votre honneur, uwaite représentant wako après Mungu ni gouvernement. Gouvernement hapa Uvira ni weye, après Mungu hapa ni weye. Uwaite siye population, siye njo wa civil na siye njo tunawazuia, tutaenda kuwakamata kama wanaogopa. Bakishaona masura za sie ba société civile, donc ba société civile kama walikuwa wanaogopa watu, hakuna tena venye vitakuwa. Entre temps, sie mafamille victime tungeomba utupatie kamuda kadogo, sie mafamille victime tujiconcerte na tukiyemaliza.
Okay. Ewa, famille, wanataka kujiconcerter. Mais nakwambia ndugu yangu. Sikia, sikilizeni, sikilizeni. Sikilizeni. Nilipana mfano moya. Nilipana mfano, s'il vous plaît. Nilipana mfano moya wakati tuko mbiro yangu. Unaona kwa mfano danger de mort, natia kichwa ya sako gosho na wa mtoto yako akitafuta kwenda kugusa kidole kwa ile danger de mort, utamwachia aende? Hapana. Ayana lia anapenda aguse danger de mort. Na wewe mzazi unajua kama hapa ni danger de mort, utamruhusu? Voilà. Bandugu yangu, MONUSCO hayaenda mbali. Na kuinformer kama MONUSCO kwa hii wakati bali suspendre l'activité yao yote pendant une semaine. Comprendre? Donc hakuna décision moja inafanyika. Tu ero walikuwa wanadépendre na kije yao. Ndio maana sisi tunakamata kwanza responsabilité yetu ya kuzika kwanza, tutafuatilia vingine nyuma. Na comprendre? Vingine Kuya nyuma. Njo vile hatukimbia, hapana, tuseme kama MONUSCO hatuta, hapana. Mais tunayua vile tuko tunasema na tunasikia vile tunasema na tutavifikisha mpaka mwisho. Ile ndio agano yetu tunawapatia. Mais leo kwa leo tuliingia ma discussion sasa tuko tunaenda. Tuliingia hapa tukawa ilikuwa inakuwa 10h56, sasa tuko tunaenda. Or il faut tukamate ma disposition mbalimbali masaa kuingia kama
Asante sana. Mi hapa niko familia ya huyu mtoto, ni orphelin. Mi ni Sœur Françoise. Orphelin.
era msikilize famille, est-ce que mnaweza kutaka msikilizane leta tuko naendelea débat. Mwende ili msikilizane baba. Oui sir. Eh, na wako parmi nous ma famille.
Hapa yeye ataenda kule.
Ah, ok, d'accord.
Ye orphelin de père et de mère.
Ok.
Sasa anabakia na miko orphelinat.
Ok.
Alikuwa na ule mkubwa yake tu. Ndio alikuwa baba yake.
Alikuwa kwa orphelinat.
Huyu kwa orphelinat. Alikuwa tuna ule mkubwa yake, hivi anabakia yeye. Mimi nitaka kusema hiyo tuko tunafanya hapa, balishasema ya lazima.
Ok.
Bangifanya tuharikishe twende kuzika.
Voilà. Voilà.
Naona kisha mtakuya mwikale tena. Mtenir compte parole yenye mnasema. Tuko tunabeba muda. Ningependa famille tuache sasa kutia mikono yulu. Juu tulishasema ya lazima na société civile iko pale pour nous. Sasa kumbe maneno yote tutabebea société civile na société civile inawaletea. Kumbe tuharikishe, muda inapita.
Di. Tafuta.
Proposition ya kwanza, hatuwezi pingana na wei. Donc una représente gouvernement, nasema hatuwezi pingana na gouvernement. Tunakubaliana benye ulisema mu condition mbili. Condition ya kwanza, twende zika, lakini mbele ya kwenda zika, hizi engagement zenye ulisema unakamata hapa utufanyie nazo par écrit, sie bafamille victime. Ile ni proposition ya kwanza. Na proposition ya pili tukasema hivi, MONUSCO ina suspendre maaktivité zake zote pendant une semaine. Supposons que kisha kuzika mwai intervalle yenye iko mpaka gisi une semaine itafika, mutakuwa mwishafanya ba contact zote na kuleta maresultat zenye ziko escompté. Au cas où tunaona gari za MONUSCO zinapita mubarabara na huku hatuyamaliza problème zetu, siye bafamille victime comme ba société civile njo baliorganize zile maandamano, tunakamata zile bafamille zetu zote tunaenda baziria kwabo, ebo ba société civile bajue vya kutufanyia.
Okay. Sasa sisi tunasikia mtakia vitanda na familia wao wazilia. Asante sana. Ndio mambo tuko napenda tufupishe kitu. Na mie nishajiconcerter na conseil de sécurité. Hapa hatutafanya engagement. Mais tutafanya engagement siku ya kwanza. Siku ya kwanza dès que ninatoka hapa naenda kufanya invitation. Mwenye yoyote mwenye anajijua kama iko société civile organisée atapata invitation yake. Tutaikala hapa mai sana. Puisque si wote ba citoyen hatuna, haiko hakuna watu mmoja bana ba droit, bengine ndio na ba devoir. Si wote tuko na ba droit na si wote tuko na ba devoir. Kama l'État atajiengager, société civile il faut ajiengager juu asirépéter tena hii mambo tuko na vivre hapa leo. Unalamuka, unafunga barabara, unafanya nani tu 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 tu, watu wakikufa, oh l'État pia ku. No, ile mambo inapaswa iishe. Kila mtu afanye devoir yake na kila mtu aheshimie droit za mwingine.
Solennellement, c'est déjà une invitation à toutes les sociétés civiles. Nous allons nous convenir. Vous avez vos devoirs et vos droits. Tout à respecter. Na moi, vous respectez nos droits et nos devoirs. Ndio kisaidia raia twende mbele. Sina engagement ya kufanya hapa juu msha kusema mwewe mwenyewe kama l'État haiko na haya yake problème kwa hii problème. Mais l'État ndio responsable. Kwa mabaya na mazuri, l'État ndio mwenye anajassume. Si kibarua ba famille bila pata kibarua ndio MONUSCO ya hata haya MONUSCO tutamfikishia kibarua. Tutamfikishia kibarua. Mais muyue kama MONUSCO naye atajidéfendre. Una comprendre? Atajidéfendre naye iko, c'est ça la loi. Mais tutaangalia ba stratégie gani tutakamata hapa lundi na société civile. Ensemble tukisikilizana kwa kimoya, hii kwa kurésoudre itakuwa très très facile. Mais kama tunaende, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. Kama tunaenda disperser, c'est que tutaacha hawa famille mbarabara. Mais kama tunajiunga fasi moya, tutapata gain de cause kwa hii mambo. Na sisi tuko tayari kwa kuweza pamoja na société civile tujiunge pamoja juu ya kuweza kutafuta revendication ya watu. Mais tujiengage que tusianze kurépéter vitu sawa hivi, puisque désordre yetu ndio inafera ce que tunapoteza mandugu zetu leo. Ndio maana leo tuko napenda tusikilizane hivi, tunasikilizana hivi, tunasikilizana, hata kimbia. Lundi toutes les sociétés mwenye azima kupata invitation, muna muko hapa pesa mwe wote, mais ba invitation itawafuata lundi. Tutakuwa hapa kwa hii salle kufanya kikao moya responsable, et kama il s'agit à ce que tujiengage, tutajiengage, hapana mie peke na mweye pia, pamoja tuangalie kufaire face par rapport ya mgini yetu. Nafikiri wandugu wapenzi, pale hakuna tena ba question ya kuposer, sivyo? Tena inakuwa na revendication, inakuwa na basi tuachie général naye pia. Général alikuwa na neno kusema.
Tusikilizane kidogo kwenye hatuko tayari na nyinyi fasi moya, ile ya kusema kama MONUSCO musione gari ya MONUSCO kubarabara, ile mie siko tayari na nyinyi. MONUSCO iko na masites zake na iko na administration yake, iko na droit ya kutembea mbarabara, anaweza enda msoko, anaweza enda kuboutique, anaweza tosha carburant anabeba Rutemba, anaweza enda kudépôt yabo ya chakula, aenda kata chakula anaeta mu masite yabo. C'est-à-dire tusiipatie condition bana droit ya kutembea. Unasikia l'État ndio iliwaletaka. Mais haiko wendo utasema basi kuwe na penda kutembea, hapana. Pale hatutasikilizana. Parce que sie ndio tuko tunateseka. Sie jeshi. Na nyie hapa ba mingi muko pale juu ya kutafuta madaraka. Mimi tapatia kwanza famille pole. Eske be watapita ba député 2023 hapa be watafuta madaraka, bataongeza nini kwa hii famille kuna? Juu mwisho hivi vyote munichague nilimitetea, mebewa na kufa, mtawasaidia kunini? C'est ça l'engagement yenye chef wa mwingine kwa anasema. Kwa kila kitu kukua mu civilisation, kwa kila kitu kwa sasa tukifanya hiki kibaya hiki kitakuwa namna gani? Est-ce que tuko prêt ku maintenir? Na hata nilikwambia ile siku mkubwa, uliniambia Mungu mnaenda 20 personnes ku MONUSCO, nikakuwa d'accord na wewe. Est-ce que yenyewe ilifikia kwa hata na 20 personnes? C'est ça l'engagement tupasha fanya. Normalement si mamaiti sipashe enda kwako. Ningekuwa na uwezo mwa hii inchi, hii maiti ingepasha enda kwako. Parce que ukikuta kwa alikufa, kuko mtoto mwenye babake anatumika kwa MONUSCO. Makuta ya MONUSCO ndio ule pekee alifaa aidéfendre yani diplôme d'état. Kumakuta babake anapokea kwa MONUSCO.
Est-ce que le papa atarudia tena MONUSCO? MONUSCO itamfukuza. Iko déjà traite ngambo ya MONUSCO. Unatumikaka na sie na tunakulipa, mtoto wako anajikuta je hapa? C'est-à-dire musilete condition MONUSCO isitembee, hautasikilizana. Kila kitu iko na chaîne yake. Munatutesa sana, munastope pendant 3 jours makazi zetu tuipasha fanya. Mission yetu ya FARDC. Angalia wasoda wetu na yaza. Biko na kazi leo bepasha jikuta biko kule kumamiliki. Mais tuko bloqué. Est-ce que munayo ile kitu yote? Sasa ndio kitu kidogo nilikuwa nasema ile. Mwache MONUSCO itatembea. Isa biko wananite na vitu watoshe carburant hapa bayobie force yabo nyiko Butembo. Kuko maeliko yabo itakuya pale. Bokisha sema usione MONUSCO kwa barabara, unanipa ingine kazi. Na stope kazi ingine yote na ikaa tu watu tuangalie Uvira. Mimi siangalie tu Uvira. Mimi naangalia mpaka Manyema, niko na frontière na Kisangani. Rama kukuya tu juu ya Uvira, hii vile ya Uvira pa. Mimi naangalia mpaka Manyema. Usipane condition kwa MONUSCO isitembee, utaniongezea ni renforcer ingine troupe. Juu itatembea tu. Nisikia vya Mungu ndio vya Mungu. Ya dunia kwa nalalamika, so alikuta 300 militaire kwa lupango, utakuta hata na mile. Kama uko wewe uko chanzo ya kuleta fujo, tutakutilia mile. Gesi magari kwa inapita pale, haiko si wa Sudan ndio tukatembea nayo. Oh, ba mama walienda wakosa kwenda kuese. Itafikia wakati utaenda kuese. Kama mwingine iko trouble na wewe. Itafikia tutaenda kuese. Tukwe tunayua ke avantage et désavantage. Avantage kitu ni nini? Désavantage ni nini? Limite ni nini? Nawaza ndio kidogo hiyo.
Kwa ndugu zangu, sisi tunasikilizana, ni soda ndio wanasema msikuwe intimidé, ni soda, ni kazi yake, kazi yake pale. Sisi tuko baraia, ifo na sisi tuko na discipline. Wakati wanatupatia sauri tunasikia, mnafuata? Okay, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. E yeye anaintervenaka wakati si hatusikilizani. Unasikia? Wakati tunasikilizana yeye atafanya kitu. Wakati sasa sisi hatusikilizani, tunaharibisha mwingine, yeye anakuya kuji comprenez? Bon, c'est vrai, naweza sema kitu kimoja mpaka mtu mmoja alikuwa anatuambia tumuletee MONUSCO hapo. Mwingine anasema no, MONUSCO asionekani. Donc quelque part lundi ndauliza, nafikiri tutaangalia wa condition tunaweza kuleta mema hata MONUSCO mbele yetu atufasirie mambo fulani fulani yenye tunapenda juu naye mpaka wakati ingine mpaka mambo mpaka wanawazingizia yenye peut-être hamuyue, una comprendre faute ya kuweza kuzungumza, mais c'est une parenthèse. Est-ce que wandugu zangu tunaweza sikilizana aseke tumalizie hapa, tubebe kwanza wenzetu tuwazike, lundi tutakutana hapa Maisale, tunasikilizana. Asante sana. Basi représentant famille, tutafanya nini? Tuambie procédure puisque tuangalie kisi gani tutaenda vizuri. Est-ce que basa chimba ba saba tunaweza kuwa na représentant wa familia wawili watatu, twende kwa bureau tuangalie ba modalité kisi tutafanya ya kuzika mamaiti. Ah? Banachimba tuifanye kwa bureau kisha tunaenda na kisha famille mama
Wa Afrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika.
Chungulia we3.nitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Ni Kibenge TV.